Alhamdulillah, yote habari.
Safi. Mara mwisho nilikuona kuna jeti.
Eh, baba.
Ulioga ile siku kweli wewe?
Ah, ndugu yangu sikuoga. Kwanza nilikuwa sitamani hata mkono kumpa mtu, nikasema mkono kwanza mpaka nifike nao nyumbani nikampe mke wangu. Aone mume wake nimepanda private jet, kwa sababu kuna muda fulani hivi mtu akiona naongea ongea hivi mitandaoni na nini anaona ah, labda mume wangu anachokifanya kina manufaa yoyote au huyo ananishabikia labda aonesha respond yote kwamba labda yeye anamuelewa na vitu kama hivyo, umeshaelewa.
Kina manufaa,
Kwa ile kitu ya kusema bana Konde mwangu tuondoke Mwanza upande private jet imenitengenezea uaminifu hata kwa wife sasa hivi, yani akiona napiga makelele anajua haya makelele kuna siku
Kuna siku litabutuka.
Eh, kuna siku litabutuka ya.
Na nani alikucheki? Ni yeye mwenyewe Harmonize au management au ndio kwa familia? Kikao kilipangwa pamoja.
Yeah, of course yeah, na Harmonize surprise ndugu yangu. Ali surprise, amenipigia simu, kwa wapi? Nikamwambia niko zangu Tabata naelekea Sinza. Akaniambia ah, poa, sema saa 8 kama inawezekana tukutane airport. Fresh. Hivyo tu. Mimi natoka najua naenda kupokea kama kawaida. Umeshanielewa. Nafika pale naona amekuja na timu yake. Ah, Kubanga vipi shwari? Yes, tumeunganyika private jet Mwanza.
Mwanza.
Kwa hiyo ame surprise hata yeye pia. Yeah.
Kala mwewe.
Kala mwewe ndugu yangu, nikavunja kishoka ndugu yangu. Sema nikuchekeshe kitu kimoja. Mule ndani bana, kumbe bana hizi ndege zina mambo mengi. Mule ndani bana kaja yule mhudumu. Umeshanielewa? Kuna vitishu fulani vinavileta vinakuwa kama vinanyongwa hivi afu kama vimeloa. Kwa hiyo kile kitishu kikichukua ndio kama maji nao labda wanataka kula kitu Umeshanielewa?
TikTok kula nje sana.
Eh, sasa mimi nilipoona kile kitishu mzee wangu kimefika mpaka hapa.
Sasa wewe ulijua nini?
Wananiambia kiliwi. Ndege mzima wanacheka ndugu.
Wewe ulijua nini sasa?
Da, si nilizania kitu gani? Kwa sababu jinsi kilivyoletwa kwa adabu sijategemea kama kitu cha kunawa
Au ndio kwa kile kile kinacholetwa salama.
Sijategemea kama kitu cha kunawa mikono kinaweza kikaletwa kwa adabu kiasi kile. Kipo kwenye kisani fulani hivi kimenyoka, vile vidude viko kama tano sita hivi. Nikasema hizi ni chocolate, hivi ni vitu gani?
Au ndio vitu vya kizungu.
Ndio vitu vya kizungu.
Niseni kuonekana mshamba siulizi hapa. Napeleka kama kilivyo.
Noma noma sana mzee wangu. Kinafika hapa. Akiliwi hicho. Hiyo ni tishu ya kunawa.
Ukasema haya bwana baadaye.
Nikasema haya bwana baadaye, kweli leo nimepanda private jet.
Bwana sasa mimi nachojiuliza pale ndani timu ile ilikuwa haijatimia bwana. Ilikuwaje?
Ilikuwa imetimia, kwa nini isitimie?
Mimi sikumuona pale.
Ah, kwani asipokuwepo Pimbi na maana ndio timu haijatimia? Kwani safari zote Harmonize huwa tunasafiri naye sisi, inatokeaga tu leo anaweza akampigia simu huyu, kesho akampigia simu huyu. Ndio hivyo, umeshanaelewa.
Ya, kumbe Pimbi safari yake inawezekana inakuja.
Inakuja, yes of course, inawezekana ikawa hivyo, yeah.
Lakini Eh, kama atahitajika.
Kama atahitajika. Yeah, atahitajika.
Au ndio nasema tu magari ukihitajika utaitwa.
Yeah, ukihitajika utaitwa, yeah. Ukihitajika.
Sasa mimi nimeona kidogo kama Mr. Pimbi na nyinyi kidogo kama kuna tofauti Mr. Pimbi na Konde Gang. Amekuwa mwapiga sana misumari sasa hivi. Shida nini?
Ah, ujue kuna watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi kama mimi na play part ya ushabiki. Sijajua Pimbi ana play part gani. Lakini kama ana play part ya ushabiki, kuongea hivyo ni halali yake. Anaweza akaongea kitu ambacho yeye anajisikia, akaongea kitu ambacho labda kwake anaona kina faida au kinampa furaha. Yeah, inawezekana, yeah. Kwa hiyo mimi siamini kama kuna tatizo lolote na Konde Gang kwa sababu Pimbi sio kwamba labda alikuwa msemaji wa Konde Gang. Hapana. Hii ni tofautisha na mpira. Na ndio maana mimi hata nikiwa nafanya interview watu wengi wananiambia, Abikubanga wewe msemaji wa Konde Gang, nawaambia ah, mimi sio msemaji wa Konde Gang kwa sababu ukiwa msemaji wa Konde Gang maana yake hauwezi kupanda daladala. Ukiwa msemaji wa Konde Gang maana yake hauwezi kula kwa mantilie. Hata kama utakula maana yake unashushia hadhi brand yako. Umeshanielewa, unashusha hadhi brand yako. Kwa hiyo mimi nikawa na mtu akiniuliza bado ni msemaji wa Konde Gang, naambia hapana, mimi ni shabiki wa Konde Gang. Kwa hiyo hata Pimbi sijajua anasimama kwenye engo gani, lakini kama akiwa ni shabiki maanake anakuwa free kuongea kitu chochote. Yeah, lakini
Ila naona kama uongeaji ule sasa ni sahihi vile kama hata kama ni shabiki. Unajua kuna shabiki, maanake shabiki wa Konde Gang yule tuseme kama ilikuwa ni dini, unasema muumini wa dini ya Konde Gang.
Ya Konde
Kwa hiyo katika kuongeaji kuna mipaka.
Yeah.
Unaelewa? Ila sasa naona kama Pimbi kaamua kutoka mazima, yani kwamba yani mimi nalimwaga yani. Kuna ushabiki pale, kuna uzungumzaji wa ushabiki Shabiki anaongea kwa kurekebisha, fanya moja mbili tatu. Ila sasa mtu ambaye si shabiki anaongea lolote analojisikia, kama kwa mtazamo na voice mimi kama anavyozungumza Mr. Pimbi. Ila kwa upande wenu nyinyi mnaona iko sawa?
Yaani hakuna mtu ambaye anakubali kuchafuliwa. Umeshanaelewa, au kukosolewa. Kila mtu anapenda asifiwe. Umeshanaelewa. Kwa hiyo hata kwa upande wetu sisi ukienda kihaki kabisa hatuwezi kusema yuko sawa. Na hatuwezi kukubaliana nacho anachokifanya. Lakini kiupande wa biashara pia inaweza ikawa iko sawa, kwa sababu biashara hizi pia zinahitaji changamoto. Umeshanaelewa, huyu aongee hili, huyu aongee hili, ndio chachu yenyewe. Sema tu kwa sababu yule kinacho kidogo kinachofanya watu wao wana maswali mengi labda ni ile hali yake ya kuhamahama. Inaonyesha kwamba wewe sasa uko upande gani, yaani kama upo tu kwa ajili ya kuchafua watu, lakini ukionekana kama ni shabiki unaonekana kabisa huyu ni shabiki. Kama mimi na kuna hata maneno ambayo naambiwa wakiamini kabisa huyu kikitu itakuwa kinamuuma.
Ndio.
Umeshanielewa? Lakini hata yeye huwezi kumtania sehemu yoyote kwa sababu hakuna sehemu ambayo naamini itakuwa inamuuma. Utamtania kuhusu nini? Lakini mimi utajua kabisa ambao jamaa ukimtania kuhusu Harmonize anaumia. Umeshanielewa, kwa sababu ni shabiki wa Harmonize. Lakini Pimbi utamtania kuhusu nini? Kwamba wewe ni shabiki wa nani? Yaani ili tupate raha yake lazima tuone kwa against upande fulani, kwamba uko upande fulani, ili timu yako ikionekana imeshuka watu wakucheke, watu wafanye nini, ndio raha ya game. Lakini sasa Pimbi hakuna sehemu ambayo labda utasema kwamba huku yupo akishuka timu yake watu watamcheka labda au watamkebei kama anavyokebei watu, vitu kama hivyo. Yeah.
Nimeona moja kati ya familia wa Konde Gang, Ostaz Juma na Msoma. Yeye amelipokea sasa, kama tuseme, unajua unapoenda vitani kuna mtu ile anatangulizwa kama chambo. Sasa kama Ostaz amekuwa kama chambo katika hili, amevaa mabomu, yeye anapiga
Hamna, yani Ustaz sio chambo. Ustaz ni shabiki pia wa Harmonize. Kwa hiyo akiona kama kuna mtu anamchafua msanii ambaye yeye anampenda, ndio anaamua tu kujibu. Yaani hapo hakuna mtu labda anayetumwa au hakuna mtu yeyote ambaye labda ana haki ya kuongea hivyo, labda amesajiliwa yupo kwenye timu labda kwa ajili ya kuongea hivyo, hakuna mtu wa hivyo. Umeshaelewa? Kwa hata ustazi yeye anaamua kumjibu kwa sababu nahisi inamuuma, unamtania msanii wake, na ndio msanii ambaye anampenda. Umeshaelewa? Lazima amkingie kifua. Yeah.
Lakini Ustazi yeye anasema kikubwa anachohisi yeye kwa akili yake Pimbi kubadilika ni ile safari ya Mwanza kula mwewe.
Watu wanaashumu hivyo kwa sababu
Kuna clip kaposti pale na mwewe yuko juu hapa.
Ustazi anajua watu wanapenda kuunganisha doti tu kwa sababu ameona ameanza kuongea sana kwa ukali baada ya kukosa ile safari. Kwa hiyo watu wanamuona waunganishe doti, lakini wala haina maana kwamba labda kwa sababu ya private jet, sidhani. Inawezekana lakini sidhani.
Basi sawa. Mimi nadhani nyie familia kaeni na Mr. Pimbi au Mr. Pimbi akae na nyinyi, au labda kama anaamua tu kuchangamsha game itakuwa kitu kizuri. Mimi naona tuachane na hiyo mada, turuke sasa kwenye upande wa pili. Leo tumeona Juma Lokole bwana kaposti akizungumzia mahusiano ya Harmonize na Kajala. Sasa hili mimi nataka wewe sasa ulizungumzie kwa sababu ni mtu ambaye Harmonize unamfahamu, hakuna mahusiano yake yameanza Watanzania wasifahamu. Na hili la Harmonize na Kajala lilishatokeaga, baadaye likaja kuzimika tena baada ya kupita ile ya nani mtoto wa Marioo na Paula. Nakumbuka ile siku likusema bwana mrudiana, afu baadaye ikawa Juma Lokole ndio alikuja kusema kwamba bwana watu sio hawana mahusiano, lakini leo anakuja kusema hawa watu bwana wana mahusiano, ila sasa Harmonize kapewa masharti, hakuna kupostiana, hakuna matangazo, unafukuza mwizi kimya kimya.
Yeah. Yeah. Sio hawana mahusiano.
Je, hili lina ukweli?
Kwa upande wangu mimi, kwa ukaribu ambao niko nao, kwa ninavyowaona hawana mahusiano, yani hawajarudiana kwa sasa hivi. Ya, na kuna vitu ambavyo hata Juma mwenyewe anaviongea, lakini mimi huwa napenda kupindua kitu naangalia kwa upande wa pili yani. Umeshanielewa? Unavyosema kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana, lakini Kajala amemwekea masharti Harmonize kwamba hataki apostiwe. Maana yake hapo kwanza unatengeneza mazingira ya kwamba kwenye lile penzi mwenye nguvu ni nani?
Kajala
Ni Kajala. Maana yake ukiangalia vizuri kwa upande wa pili kwamba jamaa design kama anampiga dongo msanii labda anamdogodesha, yani kama anamshusha, yani lakini hivyo vitu mpaka ni mtu ambaye ana jicho la tatu yani.
anamdogodesha, anamshusha.
Umeshanielewa?
Ya, lakini ukisikiliza tu katika hali ya kawaida unajua tu labda anaongea katika hali ya kawaida, lakini mimi nikimsikiliza anavyoongea, anaongea kwenye mazingira ya kufanya lile penzi kati ya Harmonize na Kajala. Mwenye maamuzi na lile penzi ni Kajala. Na ukishasema kwamba mwenye maamuzi wa lile penzi ni Kajala, maana yake Harmonize yuko down kwa Kajala.
Na ukweli ukoje?
Kwa hiyo unamshusha msanii.
Na Juma Lokole alisema kwamba Kajala amemsoma Harmonize, anataka amtumie kibiashara, na ndio maana kamwekea masharti kwamba kumbe umekuja ili unufaike kupitia mimi. Sasa sawa, kama unanitaka unanipenda, sawa, tupendane, ila usiingize masuala ya biashara zako kwenye mahusiano yetu. Yaani kiutu uzima mahusiano.
Kwani biashara inaingia vipi kwani? Kajala anaimba?
Yaani kama Harmonize anataka kusafiria nyota ya Kajala kwenye kujibrand.
Hapana. Kwa hiyo unavyoona Harmonize na Kajala, nani anasafiria nyota ya mwenzake?
Ndio uniambie sasa hapo.
Hamnaga kitu kama hicho. Labda uniambie labda upepo tu ambao unategemea na nyota zao zikikutana kuna kitu kinatengenezwa, lakini ukisema huyu anategemea upepo huyu, huyu anategemea upepo huyu, sio kweli. Ya, na Kajala sijui hata nikwambie vipi maana hilo penzi ni gumu sana mzee wangu hilo. Unaweza ukajichanganya hapa kuongea vibaya. Wadikonde village mama huyu.
Mlinzi anakuuliza wewe nani?
Wale watu ndugu yangu wa kuongelea vizuri mwanangu. Kujichanganya. Kujichanganya ni shida. Lakini kwa upande wangu mimi sidhani kama yani kama kuna mtu anategemea nyota ya mwenzake, yani sidhani. Yani sidhani kama kuna mtu anategemea nyota ya mwenzake. Ila
Na swala la kurudiana kwa upande wako linakuwaje?
Yani kurudiana kwamba labda wakitaka kurudiana.
Kama wamesharudiana.
Kwa sababu mimi nakuja wale hawajarudiana, nisikize mimi, hawajarudiana. Na mimi sijajua Kajala ana kwa wanaposema Juma kwamba anatumika kibiashara, sijajua kwa namna gani, labda zile out wanazotoka sasa, wakishatoka out wale watu maarufu lazima makameramani watakuwepo, watapiga picha.
Kumbe wao wanatoka out Harmonize na Kajala.
Kipindi ambacho wamekuwa wamerudiana. Si unaona zile kuna outing zao mara Zanzibar, mara wapi, mara wapi. Labda ndo anazungumzia Juma, yani hapa nakuja kwenye point ya Juma, nijaribu kudadavua kwamba kwa nini anasema kwamba Kajala Harmonize anamtumia Kajala kibiashara. Sijajua kuna biashara gani hapo inafanyika inayohusiana
Yaani kwamba inaonekana kwamba Harmonize akiwa na Kajala anakuwa moto sana. Engagement inapanda. Ile impression kwamba bwana Harmonize kaposti nini sasa hivi? Bwana Harmonize na Kajala wamefanyaje? Ile inakuwa tofauti na sasa hivi kwamba ukimfuatilia Harmonize unafuatilia Harmonize kama Harmonize na muziki wake.
na Kajala yeye sasa hivi ukiangalia comment zake ambazo akiwa na Harmonize kwenye mahusiano na sasa hivi unaona ziko sawa. Yaani ukipita kwenye page ya Kajala hapo ukaangalia comment ambazo kipindi yuko na Harmonize na comment ambazo anapata wakiwa mbali na Harmonize, unaona ziko sawa. Kwa hiyo naona basi kama ni hivyo kila mtu ananufaika kupitia hiyo kapo.
Naona kwa
Manufaa yako pande zote mbili, yako pande zote mbili. Kwa sababu ukienda kiuhalisia kabisa hata hii hali ya kwamba labda mtu ananunuliwa gari na nini na nini na vitu kama hivyo ni kwa sababu ya namna ambavyo mwamba anakuhuisha. Kwa sababu ukionekana wewe una uwezo wa kutembea na yule mwamba na ukawa sio tu kutembea, ukawa una uwezo mpaka wa kumvimbia, maanake kuna daraja lako fulani unalitengeneza na wewe. Mtu anakuogopa, anaona he, huyu manze anamvimbia Konde Boy.
Ndio.
Umeshaelewa? Kwa hiyo mtu hata akija kuinvestment ana investment kweli kweli.
Yeah.
Kwa sababu anajua level zako si za kitoto. Umeshaelewa? Kwa hiyo hata yeye anaweza akasema ananufaika na hiyo kapo pia. Yani Harmonize akiwa anamzungumzia basi na yeye kuna namna ambavyo ananufaika kule. Anakuwa na value inaongezeka.
Juma Lokole amethibitisha kwamba kapo ya Harmonize na Kajala ni kapo pendwa Tanzania nzima kwa upande wako.
Ya sasa sio Tanzania, tunafikiri ni Afrika. Ya, kapo ya Harmonize na Kajala kiukweli ni kapo pendwa. Ila sisi wengine huwa ina kuna muda tu inatukata baada ya kuona
Lazima na nyinyi mnakuwa mna msimamo nini? Nini?
Kuna muda tu kama hivyo tena shemeji anapewa gari na nini vitu kama hivyo inakuwa vinatukata, lakini of course ile kapo inapendwa sana sana.
Yaani kwenye upambe Kama ungekuwa kuna tuzo, mngebidi kabisa tuzo wewe na Ustaz Juma.
Kwa sababu gani?
Maana mkichafukwa mnachafukwa kweli, yaani mnachafukwa pamoja. Na msema sasa hivi tunampamba mama arudi na mama anarudi kweli.
Yeah. Yeah, of course, kwa sababu asikwambie mtu, yaani hakuna Mtanzania yote ambaye hapendi couple ya Harmonize na Kajala. Ila tatizo linakuja tu hiyo couple inavyoenda, yani kuna mazingira fulani hivi inaonekana kama inang'ata na kupuliza, ng'ata na kupuliza. Kwa watu na kama hawaiamini, umeshanielewa. Lakini ingekuwa kama ni couple fulani ambayo imestick, hiyo couple ni noma mzee. Ni noma. Hakuna mtu ambaye hapendi.
Ila sasa Harmonize sasa
Kwa sababu watu wanaongeleka, hata wakipostia wanaongeleka. Unajua kuna watu hawaongeleki, lakini Harmonize na Kajala wanaongeleka yani. Umeshanielewa ya. Alafu wenye mwezi, yani kuna vitu fulani wanafanana, ni maisha yao kama yana
Wewe utakaniambia kapo ya Diamond na Zuchu na Harmonize na Kajala.
ya, hiyo couple iko sema
We.
serious. Sio labda tuna mdharau dada yetu, labda tuna kanda ya msanii, hapana. Ila tunaongea tukiuhalisia. Ujue couple kuna ile hali ya kumechi. Ukiangalia Diamond na Zari mwenyewe uliona ilikuwa noma sana.
Kwa balaa zito.
Diamond na Tanasha haijakuwa balaa sana. Diamond na Wema kiliumana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna vitu vina share.
Ndio.
Haimaanishi kwamba eti mtu usipomechi na mtu fulani kwamba wewe sio mzuri, hapana. Tanasha ni bonge moja la demu. Umeshaelewa? Lakini ukiangalia ile moment yao kipindi wako pamoja na kipindi yuko na Zari, kipindi yuko na Zari, unaona kabisa kuna utofauti. Ile ya Zari ilikuwa moto zaidi. Umeshaelewa? Ya, kwa hiyo inatokeaga tu labda na nyota ya mtu hawezi labda na mtu namna ambavyo sijajua kunielezea vipi, lakini hiyo hali inatokeaga. Kwa hiyo mimi sijaona kama Zuchu na Diamond ina mechi sana, ha?
Kuna na kanamna kajanyooka.
Kuna kanamna kajanyoka la ako kanamna kusababishi watu wasiwe pamoja. Inaweza ikawa kuna kanamna kajanyoka, kwani mitandao ni kitu gani? Hata msipoenda mitandaoni kama maisha yenu yanaenda sawa, hamna shida.
Ila pia kwenye kapo ikaonekana mtu mmoja ndo anatumia nguvu kubwa sana kwa sababu kwa upande wa Diamond na Zuchu na kama Zuchu ndio mpaka kwenye bio. Katika mahusiano yote ya Diamond tuliona bio ikibadilishwa pale kuandika mimi ndo mume mke wa Nasibu Abdul.
Yeah. Na sasa kuna namna ambavyo labda anataka kuwaaminisha watu, kwa sababu kuna watu mpaka leo hawaamini kama Diamond anatoka na Zuchu. Ndio maana nakwambia sijaelewa kuna shida gani. Yaani kuna watu hata kama wenyewe wanaona kama.
Kutokana na mazingira, kwa sababu
Ndio maana nakwambia akijaumana, yani akijaumana.
tumeona ile safari ya Nigeria kwa Jux kuoa, Diamond hakwenda na Zuchu. Marekani, show zake Uingereza zote za Marekani, Diamond ameenda na familia, lakini Zuchu habaki, sio sehemu ya familia.
Yaani hata ukiangalia hata yeah, na ndio maana nakwambia watu wana akili timamu, yaani kutokana na penzi lao jinsi lilivyo, Diamond kalishape lile penzi liko 50-50. Yaani watu waelewe 50-50. Yupo naye, hayupo naye. Haya ni mazingira ambayo ameyashape yeye kwenye lile penzi lake, kwamba anatengeneza mazingira ambayo yatakuwa 50-50. Kwa hiyo Tanzania tunajua yuko na Zuchu, lakini ukienda West Africa huko watu wanajua hayuko na Zuchu. Ukienda duniani watu wanajua hayuko na Zuchu. Lakini Tanzania tunajua yuko na Zuchu. Kwa hiyo anajua event gani nitoke naye, event gani sitoki naye. Kwa hiyo vitu kama hivyo, ndio maana hata ukiangalia Zuhura mwenyewe anaona bora aandike pale juu ili watu waamini kabisa kwamba mimi ni Mrs. wa Nasibu ya.
Na lakini Zuchu anakuwaga mkali, ndio hata yule kuna yule dada ambaye alimshuti na Diamond kipindi kile akawa analalamika sijui masuala kuhudumiwa nini nini, Zuchu akawa anajibu zile batu vijembe. Unakumbuka yule dada yule ambaye
Na sasa si mali yake, yeye ni mali yake, kwa hiyo ana haki ya kujibu, na si unajua tena dada zetu walivyo hawezi kukaa na kitu ya.
Sawa sawa. Okay, tunaenda kumaliza, turudi nyumbani sasa. Kuna migoma imeachiwa pa mfululu. Kuna ile iko na P Square, nani yule Rude Boy, kuna ngoma akafanya na Meja Kunta, na kuna moja Singeli kaiachia jana. Kwa nini mfululu sana hapa kati kwa Harmonize?
Sasa kwa Harmonize sio vitu vya kushangaza sana, tunajua. Yaani mwenyewe ashasema back to back, kwa hiyo tunaelewa huwa na kawaida hiyo, yani kuna season inafika naamua tu kuachia mawe ya kwa ajili ya kuwaburudisha mashabiki.
Sasa hapo tutapata mileage kweli hapo? Mashabiki tunawachanganya kwa concentrate na ngoma ipi iende mjini yani. Ilie sana.
Sasa Harmonize kwenye utoaji wake wa ngoma hiyo kitu angalii. Yaani sio jana sio leo. Angalii ngoma gani itaenda, ngoma gani itakuwa hivi, sio kuzipa gap hivyo vitu angalii. Yeye anachofeel kwamba bana nimeamua kutoa ngoma, nimetoa ngoma. Umeshaelewa? Kwa sababu ukizungumzia hicho kitu ambacho akizungumzia, naamini hicho kitu kipo kwa kila shabiki anaona hivyo. Kwa nini Harmonize asingetulia? Kwa nini Harmonize asipige hapo nyimbo zake? Kwa nini Harmonize afanye promo? Kwa hiyo hicho kitu kwa kila shabiki anacho na hata mwenyewe anakijua hicho kitu, lakini kwa sababu anajiamini. Unajua Harmonize muziki ndio unamlinda. Tofauti na Diamond. Diamond brand ndio inamlinda. And Diamond sasa hivi ukiangalia kwenye muziki, swala la kuimba, uandishi amedrop kidogo. Sio Diamond yule. Kwa hiyo hamna kitu.
Hata huyo wa Komasava.
Kwa hiyo kinachombeba sana ni kwa sababu alishatengeneza brand, ashakuwa ana brand yake fulani hivi. Anaaminika. Umeelewa? Lakini Harmonize kinachombeba ni ile hali kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. Na hicho kitu amshukuru Mwenyezi Mungu, na kama kuna uwezekano wa kukilinda akilinde sana. Yaani Harmonize kinachomsaidia kubaki kwenye game ni ile hali ya kuwa na uwezo mkubwa wa kuimba. Sasa imefikia hatua kwamba nyimbo zake yeye mwenyewe kuna muda kama anazidharau. Mimi kuna muda nilishaongea hapa nikasema nyimbo kama Sherehe ni nyimbo ambayo inamtoa underground yoyote. Akitoa ile ngoma anakuwa star. Na kama star akitoa ile ngoma inakuwa hit na anakuwa mkubwa zaidi. Yaani kuna nyimbo ambazo anazitoa bonus. Unaona sio nyimbo ya kutoka bonus hii. Umeshaelewa? Kwa hiyo ni style yake tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjalia hicho kipaji, basi anaona mangoma atakaa nayo ndani ya nini. Anaamua tu kuyatoa, kuyatoa, kuyatoa atakayoenda. Lakini kama ingekuwa ni mtu ambaye anasema kwa nichune miezi miwili watu wanamisi, alafu nije na ngoma, basi kila ngoma moja ilikuwa na uwezo wa kumpatia madola ya hela. Yaani kila ngoma moja ilikuwa na uwezo wa kumpatia hela nyingi sana. Lakini kwa sababu hazipi gap zinashindwa kumpa hiyo hela.
Okay.
Lakini haoni shida kwa sababu yeye shida yake ni watu kufurahi. Kwa sababu ndio ninachokiona mimi. Kama ingekuwa na shida yake ni make money ile serious kabisa, basi kuna namna ambavyo muziki wake angeutengenezea magepu ili akusanye hela za nyimbo hii, akimaliza akusanye hela za nyimbo hii, akimaliza. Sasa nyimbo zikiwa zinabebanika, of course huwezi kupata hela nyimbo zote, kuna nyimbo zita drop tu. Kama kwenda tenda moja.
Ila kuna shabiki alisema kinachomfanya Harmonize sasa hivi atoe magoma mfululu kama ana stress, na stress yake inakuja baada ya Ibra kuanza kuachia magoma mfululu na masheo huku matajiri wa Kenya huku, yaani kitu ambacho Konde Gang hamkutegemea, mtegemea labda Ibra alipotoka kule ngoma ndio itakuwa imeishia pale, zima ngoma, ngoma mizima. Ila sasa hivi Ibra makolabo mfululu, Ibra na engagement kubwa sasa hivi, na rotate na kila msanii sasa hivi.
Sasa hapa
Tumeona mpaka Inspector Harun Babu Kongwe kafanya ngoma na Ibra.
sikutaka kuliongelea hilo, lakini sasa wewe unaonaje sasa? Yaani kwamba ukifanya ngoma na Inspector, ukifanya ngoma na Bando MC, unaenda au unafanyaje? Yaani sijaelewa.
Utuambie sasa wewe hapo.
Au si ndio umeniuliza swali lako ndugu mwandishi, swali la kichokozi la kutaka kugombanisha watu.
Wewe tuambie hapo vipi, tunapata mileage au tunarudi?
Ndio hapo nikuulize ndugu yangu, mimi sipaelewi hapo, na kuja kuniambia kwamba labda unaweza kufanya ngoma nyingi, ukafanya collab nyingi, lakini ikawa faida yake ndogo. Umeshaelewa ya. Kwa hiyo sielewi kama kuna impact yoyote ambayo anaipata kupitia hizo ngoma, sielewi.
Sawa sawa. Okay, tunafunga kipindi, tumalizane na mashabiki zako na mashabiki wa Konde Gang.
Mashabiki zangu waendelee kunisupport, lakini pia waendelee kusupport Konde Gang kwa sababu ninachokiamini ukinisupport mimi ndio umesupport Konde Gang. Asilimia 90 ya followers wangu ni followers wa Konde Gang. Na ninachokiamini mimi ndio hicho. Umeshaelewa ya. Kwa hiyo wasupport Konde Gang, wamsupport Harmonize. Ya ni hivyo tu.
Hatuimbi tena.
Nitakuja nitoe ngoma tena, nitakuja yeah. Kwa sababu mziki sio biashara. Ila watu ndio wameamua, ila mtu mwenyewe ndio unaweza kaamua kuitengeneza kwa biashara. Ya mziki ni burudani.
Muziki unaanza kwenye burudani.
Burudani tu. Kwa hiyo mimi nitatoa mziki kama burudani. Kama baadaye nitaamua kushape kuja kwenye biashara, okay.
Sema ile ngoma na kitu ile mshikaki
Ni normal, ni normal, ile ni normal ile bwana, ile bwana tulifanya kwa C9. Kipindi kile kuna upepo wa mangoma ya style ile vuru vuru, yani kina Shauri Millionaire, so na nani, kuna upepo wa ngoma za vile. Ilikuwa kwa C9 bado tulifanyaga na kitoko. C9 nilifanya ngoma kama mbili tatu hivi. Yeah. Ile inaitwa Kiroba.
Vijana wanakujua leo unazungumzia Konde Gang, kumbe wewe way back upo kwenye hii game.
Wewe baki. Mimi kuna ngoma nyingine nilifanyaga kichina china, kama unajua watu wengi wanaimba kichina china, lakini najua ni sample yangu.
Ile Kichina China, Kichina China.
Ya, nilifanyaga kwa Baucha Record, nikairudia kwa Maniota.
Kumbe ni wewe yule.
Ya, nilikuwa napiga viatu vya Kichina, soksi za Kichina, kanda wa Kichina.
Hiyo naijua, naijua bwana. Kumbe ni wewe?
Ah, ya.
Ah, yaani mimi mwenyewe ndo najua leo sasa.
Ah, ya. Ile ngoma yangu mwanangu Kichina China.
Sema ile mwanangu, kama Konde anaamua kufanya jambo au Chibu akasema ndugu yangu mimi nataka niondoke na idea tu hii. Tunafanyaje tukae mezani hapo?
Nani? Hawezi kukaa mezani.
Simba na Simba.
Ah, hawezi kukaa mezani.
Eh? Mzigo huo, tajiri mzigo huo. Kwamba mimi nataka idea tu.
Na hiyo kitu impossible kwanza kitawezekana.
Kweli?
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwa sababu najua hii ngoma nikimpa inaenda kuwa hit, ikienda kuwa hit itaenda kumpa pressure msanii wangu. Hii ni noma mzee, wanaimba hu ha hu ha, lakini mimi ndo muasisi wa hu ha. Wewe baki mzee. Yeah.
Eh, bwana shukrani sana.
Haina noma bongo.